Ukiangalia katika mengi ambayo yamezungumzwa, inaonyesha kabisa kwamba hii soko la awali ilikuwa na nia njema, lakini halijamsaidia mkulima katika hili. Mapendekezo yenu nyie kama chama cha ushirika, waendelee na hilo soko la awali au wasitishe kwa ajili ya kumsaidia mkulima?
Sisi tuliona kwamba ili kuleta ushindanishi, kila mtu aende kwenye minada, iwe ya wazi, vyovyote vile mfumo ambao utatumika utakubalika, watu wote wawe pale wakashindane ili kuweza kupata mzigo ili waweze wakautumie kwenye maeneo yao. Kwa sababu unapoleta ushindanishi, kwa mfano kama nilivyosema kwamba kampuni zilikuwa zaidi ya 90, hao wote wangekuwa pamoja, yani kungekuwa na ushindani ambao inawezekana mkulima angepata tija. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunavoenda basi tuwe na ushindani wa pamoja. Sio mtu huyu anapita huku mwingine anapita huku, hatuwezi kwenda kupata mafanikio.
Okay. Kulikuwa na zoezi lile la usajili wa wakulima kwenye ili kuweza kubaini mna wakulima wangapi, lakini mahitaji yao ni yapi. Limefikia wapi mpaka sasa?
Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wakati sisi tunaingia ndipo ilipotokea ile kazia ya Mheshimiwa Magufuli kupata ule umauti. Lakini baada ya hapo serikali ya Mama Samia ikaingia moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia ndani ya kipindi chake, kwa kweli mimi niseme kama ushirika ameweza kutusaidia sana sisi kama ushirika, lakini kama wakulima pia. Kwa sababu baada ya kilio cha muda wa miaka mingi swala la wakulima kutaka kupata kupunguziwa gharama kwenye uzalishaji, serikali iliamua kutoa pembejeo bure. Lakini tulivyopeleka kwa awamu ya kwanza, kwa sababu serikali ilisema kwamba kila mkulima apate pembejeo. Kwa hiyo wakati mwingine ilikuwa inaleta kasoro, kwa sababu hata mtu asiyo na shamba alikuwa anapata ile pembejeo na huwezi kumtoa kimfumo, kwa sababu na yeye ni Mtanzania. Lakini serikali baada ya kukaa chini, sisi kama vyama vikuu na bodi ya korosho tukabaini kwamba kwa mfumo huu hauko sawasawa, ni lazima tulete mfumo mwingine wa kusajili wakulima na kuuisha kanzidata ili tuweze kufahamu kila mkulima ana kiasi gani cha mikorosho, lakini ana ekari ngapi, ili serikali inapojipanga kumhudumia huyu mkulima basi wao wanajua moja kwa moja. Na ndipo hilo swala lilipoanzisha, na kwa kweli limeleta tija, kwa sababu kwa msimu huu unakuta tumetumia huo mfumo wa kwamba kutumia kanzidata, na pembejeo zilikuwa zinatolewa kutokana na pembejeo na mkulima jinsi alivyojisajili. Lakini kama unavyojua, wakati mwingine watu walikuwa wametoa elimu ambayo sio ya kweli. Mtu mwingine alikuwa anawadanganya watu kwamba ukisajili utatozwa kodi. Kwa hiyo wengine walijitokeza wakatoa maelezo yenye uhalisia, lakini wengine kwa kuhofia hilo wakatoa takwimu ambazo hazikuwa sahihi. Lakini kwa jinsi walivyoona kwamba serikali imetoa pembejeo kutokana na kanzidata, yani takwimu zile ambazo zimetolewa kwenye ile kanzidata. Kwa hiyo tulitoa hivyo, lakini sasa pia serikali imeamua tena kuhuisha tena, na zoezi limeanza kuanzia na Nyumbu, Masasi, sasa hivi wako Newala, na tunaendelea kufanya hivyo ili kuweza kupata takwimu sahihi, ili tunapoenda msimu huu unaokuja basi tu mkulima apate kutokana na takwimu zake. Lakini pia ukiangalia pembejeo zinakuja huku kwetu, maghala ya hapa yamejaa Mtwara, lakini pia nyingine Tandahimba huko salfa zinaenda kwa wingi, kwa sababu serikali sasa imejikita kuona inampunguzia gharama mkulima kwenye uzalishaji kwa kumsaidia kwa kumpa pembejeo. Na unavyojua siku zote unavoanza zoezi lolote unaanza kimakosa, na binadamu tumeumbiwa kwamba unajifunza kutokana na makosa.
Na makosa.
Kwa hiyo naamini kwa yale maeneo ambayo kanzidata haziko vizuri, kwa huu kuisha tena, naamini wakulima watajitokeza, watatoa taarifa zao sahihi. Lakini tumie chombo hiki cha habari kuwaomba wakulima hawa kwamba watoe taarifa zilizo sahihi. Mtu asipike taarifa.
Na asitoe taarifa eti kwamba ili aweze kupata pembejeo nyingi, kwa sababu siku zote maandishi hayapotei.
Ni sahihi.
Hayapotei. Ukitoa taarifa ya uongo na serikali na mkono mrefu, watakuja kukubaini, mwisho wa siku utakuja kukamatwa ukaacha familia yako. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuona kwamba hatuoni kama inatija kwa mtu kutoa taarifa za uongo afu akapata kadhia akaacha familia yake eti akiitoa hii taarifa ya udanganyifu. Tunataka kila mtu atoe taarifa zilizo sahihi ili mwisho wa siku aweze kunufaika na kile kitu ambacho anastahili, kwa sababu nia ni njema. Tunataka watu wafurahie mwenendo wa serikali yao na kutaka kuwahudumia kiufasaha.
Mwenyekiti, nakumbuka kuna mnada wa mwisho, kuna baadhi ya korosho zilibaki hazikupata wanunuzi, lakini na mpaka pale tujasikia tena tangazo la mnada. Zile manake korosho bado ziko ghalani na kuna baadhi ya watu hawajapata hela zao, wanasema mpaka leo.
Ndugu mtangazaji, kwanza umeuliza swali zuri sana. Sisi kama TANECU au bodi ambayo nimeisimamia mimi katika kipindi cha miaka 3, kwanza nilijikita kuhakikisha katika kipindi changu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkulima na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmekuwa mkiona huko nyuma, mmekuwa na uzalishaji mkubwa kwenye mashamba yangu, lakini pia kuna mwaka niliweza kupata kadhia moja ambayo korosho zangu zaidi ya tani 45 niliweza kuuza kwenye mnada kama miaka 10 iliyopita, lakini baadaye zile korosho kukawa na ubabaishaji, walizichanganya kutoka kwenye madaraja ya kwetu yale wakaleta madaraja mengine, na zile korosho sisi tuliuza 3560 hivi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye, kama unakumbuka, miaka 10 kuna kampuni ya Jofro ilinunua, lakini baadaye ikaonekana korosho zile hazina ubora.
Mm.
Wakati mi kwa mfano mashamba yangu yako kule bondeni, Mchichira kule chini, Mlingoti kule, korosho za bondeni hakuna korosho chakavu. Lakini baadaye ikaonekana zile korosho yule mnunuzi aligomea. Mwisho wa siku tulikuja kulipwa 1300 kutoka shilingi 3560. Kwa hiyo mimi nilipoteza zaidi ya milioni 90. Kwa hiyo kitendo kile cha kupata ile athari moyoni mwangu kilikuwa kinaniuma sana, na ndio maana nilipopata hii nafasi nikasema katika kipindi changu sitokubali, nitahakikisha iwe isiwe tu, ni bora tupambane na korosho kutokuwa na bei mzuri, lakini kitendo cha mkulima kukosa malipo kipindi changu sitakubali mimi na bodi yangu. Na kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumelisimamia hilo ndani ya miaka 3, hakuna siku mkulima alipokosa malipo. Na kama unavyosema hizo korosho ambazo umesema kwamba zilikosa wanunuzi, ni kweli tumepeleka pale korosho minada mitatu hizo za daraja la pili zikawa zinakosa wanunuzi, lakini pia hata zile za daraja la kwanza walitaka kununua kwa bei 1200. Mimi na bodi yangu kwa kushirikiana na wakulima, lakini maafisa ushirika tulisema hapana, bei hizi zimezidi kuwa sio mzuri, kwa sababu tulitoka sisi tunaanza mnada wa kwanza mpaka wa 10 tuliishia bei 1700, lakini tulivyotoka wa 10 kuja hapa chini tukaweka target ya mwisho iwe 1500. Kwa hiyo kwa daraja la kwanza kutupa 1200 sisi tulikataa, tukasema kwa korosho za Tandahimba na Newala hapana. Kwa hiyo baadaye wakajitokeza wale wanunuzi wakaandika barua kutaka kununua kwa bei ile. Tuliwaita wakulima ambao waliopo kwenye warehouse husika, tukakaa nao wenyewe wakaridhia kuziuza.
Mm.
Sasa kukaja kadhia nyingine ya kwamba wanunuzi walisema hatuwezi kulipia huo mzigo hadi tupime, wakati sheria ya mfumo wa stakabadhi ghalani inataka mnunuzi alipie, alafu baadaye kama kunakuwa na mapungufu ili aweze kujaza fomu namba 7 na bima itakava yale mapungufu.
Mm.
Lakini wao waling'ang'ania kwamba hawatofanya kitu hicho. Sasa kama unavyojua, kwa hiyo mimi nikasema pamoja na bodi yangu na management ya TANECU tukasema sisi tuko hapa kwa ajili ya wakulima. Haiwezekani leo wa viongozi wa serikali washindwe kufanya kazi maofisini wakishughulikia kero za wakulima kutolipwa. Kwa hiyo sisi tulifanya uthubutu. Korosho hizi zilikuwa na thamani ya milioni 456. Tuliamua kuingia kwenye akaunti ya TANECU kuchukua fedha hizi na kuwalipa wakulima, kwa sababu ni bora TANECU yani sisi tukae tukiwa tunapenda na mradi huu wa kujenga kiwanda ili kuweza kukabiliana na changamoto. Na sisi tuliwaagiza kwamba tuliwaahidi kwamba ndani ya miaka 3 tutahakikisha kwamba hili jambo linakamilika, ili sasa maisha ya wakulima hawa Yawe kidogo yanaleta unafuu, kwa sababu korosho wataleta kwenye viwanda vyao, watabangua, tutaongeza thamani na mwisho wa siku kuleta tija. Na nimepita kuambia msimu huu kwamba kiwanda kimekamilika, na hapa sasa wale mafundi wako site pale wanamalizia kufunga ile mitambo. Ndani ya mwezi wa tatu huu tutaanza kuzindua pale ili kuanza ubanguaji. Lakini kingine walituambia pia kwamba tunataka sasa kama ushirika chombo chetu tunataka kiwafikie wananchi kule kwenye maeneo yao kwa kwenda kusapoti kwenye miradi ya maendeleo. Leo unavyojua ushirika ni chombo ambacho kimepewa dhamana na serikali, lakini uzuri ni kwamba wanapofanya kazi wanatakiwa waangalie kuweka matengo kwenda kusapoti kwenye miradi ya maendeleo, kwa mfano kwenye afya, kwenye elimu na maeneo mengine. Sisi tumefanya hayo kwa vitendo. Tumeweza kusapoti kwenye miradi ya shule za sekondari kwa kuwapa saruji, lakini kuwanunulia laptop, lakini hata zile mashine za kudurufu nyaraka tumeweza kufanya hivyo. Lakini pengine tumekuwa tukiwasaidia vijana ambao wanasoma wenye hali ngumu. Yaani tunafanya haya ili kutekeleza yale matakwa ya wakulima wetu au wanachama wetu.
Okay.
Mwenyekiti, kuna swali hapa
Kuna maswali.
la mkulima huko.
Ndio.
Anasema kijiji cha Meda, katibu amekimbia na pesa za wakulima. Je, mwenyekiti unalifahamu hilo?
Hilo nalifahamu ni kwamba Meda iko Tandahimba, ni kwamba kuna
Meda iko kwako?
Na mwenyekiti, inaonyesha hapa kuna baadhi ya wakulima hawajapata hela zao mpaka leo.
jambo naomba unielewe, naomba tusikilizane. Na katika maelezo yangu nimesema waliotumia mfumo wa stakabadhi ghalani.
Harani.
Unanielewa vizuri? Mimi nausimamia mfumo wa stakabadhi ghalani. Sisimamii mfumo wa soko huria. Kilichotokea Meda ndo hichi ninachokisema. Mwenyekiti na katibu wameenda kuuza korosho soko la awali na kwa kampuni moja ya Deverivoda ya Chikolo pale Newala, wamelipana kienyeji, mnunuzi amemlipa huyo katibu mikononi na mwisho wa siku ametokomea.
Kumbe hilo tatizo unalijua.
Sasa hilo ni jambo ambalo serikali wanatakiwa, kwa sababu sisi tunasimamia mfumo wa stakabadhi ghalani, tunalifahamu na tumewaambia kwamba ni lazima hizo korosho, na hadi sasa hivi tunavyoongea hapo hapajafanyika mkutano, na kisheria wale wanatakiwa kuwajibika. Na huyo katibu, mimi niseme hao wakulima wasiwe na wasiwasi, serikali ina mkono mrefu. Yeye amekimbia, lakini tutamtia tu mbaroni, tutahakikisha anapatikana, na hao wakulima lazima wapate stahiki zao.